Sasa kwa mujibu wa matokeo yaliyoletwa hapa mezani ambayo yamekwisha sainiwa, kuna nafasi moja kati ya nafasi tatu zilizogombewa ambayo hakuna mshindi aliyepata zaidi ya 50% kwa mujibu wa katiba ya chama. Sasa naomba tusikilizane kwa umakini sana hapa. Tuelekee kwenye kanuni ya chama, kanuni ya 7.37, na naomba niisome kanuni hiyo kama ilivyo. Matokeo yatatangazwa baada ya uchaguzi wote kukamilika. Nukta. Msimamizi ataanza na wagombea wa kura za chini na kumalizia na mshindi kwa kila nafasi. Nukta. Aidha, matokeo ya mwenyekiti yatakuwa ya mwisho kutangazwa. Kwa katika hatua hii, mchakato wa uchaguzi umefanyika kwenye hatua hii na matokeo yamesainiwa. Lakini kwa kuwa katika nafasi ya umakamu mwenyekiti Zanzibar hakuna mgombea aliyefikisha zaidi ya 50%, tutawajibika kupiga kura tena kwenye nafasi hiyo kwa kuwachukua wagombea wawili walioongoza kwa kura katika nafasi hiyo ili wapigiwe kura, yapatikane matokeo ambayo yatakuwa yamefanya uchaguzi umekamilika kwa kupata mshindi anayevuka 50%. Alafu sasa ndio kwa kanuni hii ya chama tuanze kutangaza matokeo yote, tukianza na nafasi ya chini tukiendelea kupanda mpaka nafasi ya juu. Kwa tunaomba uvumilivu wenu waheshimiwa wajumbe, wakati tunakwenda kufanya mchakato huo utakaokamilisha zoezi la uchaguzi. Kwa mujibu wa matokeo ya uchaguzi ya nafasi ya umakamu Zanzibar, matokeo kamili tutayatangaza baada ya kukamilika kwa mchakato huo wa marudio kwa hao wagombea ambao watakwenda kushindana raundi ya pili, ambao naomba niwataje wagombea watakaokwenda kwenye raundi ya pili. Saidi Mzee Saidi na Saidi Isa Muhammad. Hao ndio wagombea wawili ambao kura zao ziko juu zaidi ya wengine wawili waliosalia, na hawa ndio ambao tutarudia raundi ya pili kwa ajili ya kuwezesha kupata mshindi. Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao na Mheshimiwa mwenyekiti wa wazee wastaafu, kwa sababu katika kuandaa ballot papers secretariat isingeweza kutabiri ni nani au ni nafasi ipi ingerudia awamu ya pili, na katika nafasi hiyo ni wagombea gani wangerudia kuingia awamu ya pili. Karatasi za kura kwa nafasi hiyo Hazikuwa zimeandaliwa kwa sababu